Mnyama ameshaanza kushusha vyuma na vyuma ndio hivyo vinaingia Dar es Salaam. Jina kubwa ambalo linazungumzwa kwa sasa hivi ni Wilson Onana, mfungaji bora katika ligi kuu ya Rwanda kutoka Rayon Sports. Wilson Onana katika ligi ya Tanzania bara. Wilson Onana mnyama kashamaliza shughuli.
Kwanza nasema ni jambo zuri kwa sababu gani? Simba ina mipango ya kufanya kikosi kiwe kizuri. Ina maana uongozi wa klabu ya Simba msimu huu wamekaa chini, wamejitathmini kujua msimu ujao tufanye nini ili tupate wachezaji bora, wachezaji ambao wenye mantiki na Simba, wachezaji ambao wenye uwezo wa kuchezea Simba. Simba lengo lake kupata mataji. Huwezi ukapata mataji ukawa na wachezaji wabovu ambao yani hawana uwezo. Lazima upate wachezaji wazuri ambao wenye uwezo. Kwa hiyo mimi nasema congratulations kwa Try Again, congratulations kwa bodi yangu wakina Mangungu na bodi ya usajili. Mmeanza vizuri na sisi ndio sisi wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba ambao tuna kadi nyingi ambazo tunataka huu mwendelezo uwe ndo hivyo hivyo ili huyu anayekuja Onana na haja mwingine naye mzuri zaidi. Kwa nini? Maana yake ni nini? Maana yake Simba inataka kufika kule. Rais wetu wa heshima kila siku anaumia na kila siku ana hicho kitu kinamuumiza sana. Simba anataka ifike hatua ya nusu finali kwenye klabu bingwa. Simba anataka ifike finali. Acha ligi yetu ya NBC ya Azam Federation tayari tushaizoea. Lengo la kuchukua wachezaji kama wakina Onana wenye uwezo mkubwa, ni wafungaji bora huko tunaona ni mtu ambaye ana haki nyingi uwanjani, ukimwona ana uwezo mkubwa na nasema hivi kama yuko pale Simba Sports akikutana na wenzake na kina Chama na kina Luis kina nani msimu unaokuja Simba itakuwa Simba ya balaa zaidi.
Wilson Onana unamuona kuja kutimiza kukata kiu ya mashabiki kwa sasa katika klabu ya Simba pale katika sekta ya ufungaji.
Kwanza ndo lengo ambalo Simba tulikuwa tunahangaika nalo sana katika misimu yote yote miwili. Tulikuwa tuna mtu wa kusukuma goli. Ushaelewa? Ni Simba ndo ni kilio chao. Yule jamaa ni mchezaji mzuri. Mtu ambaye anaongoza kwa magoli kwenye ligi yake. Huyo mtu unamwonaje? Ni mtu mzuri. Kwa hiyo ina maana pale Simba atapokuja yeye atashirikiana na kina Baleke na bado kuna wengine na pia wanakuja tena wengine wengi wanakuja ambao lengo tutimize malengo yetu. Na mimi na imani ni chaguo sahihi kwa wekundu wa Msimbazi. Chaguo sahihi kwa kocha wetu, chaguo sahihi kwa wapenzi wa wana Simba Sports, ni chaguo sahihi vivyo hata sisi pia tunaamini naye kuna kitu kikubwa Simba atakifanyia. Lengo ni Simba hawataki mtu ambaye wa majaribio. Tumeona wengi msimu uliopita kuja pake na Sadogo na tumeona uwezo wao, wamefeli, wamechukua mpunga bure, wameondoka, tumechana. Kwa safari hii viongozi wamejipanga. Safari hii viongozi wako makini. Safari hii viongozi wanaelewa kilio cha wapenzi ni nini. Kwa hiyo naamini hawawezi wakateza tena. Huyu Onana ni mchezaji mzuri na Simba Sports atatufaa na Simba Sports na mataji lazima atugea. Na mimi na imani ligi yetu hii inajulikana, mabeki zake wanajulikana, kina Mwamnyeto, kina Jobu nani, ni mabeki wepesi. Kwa hiyo ina maana yeye akija hapa atafunga zaidi zaidi.
Inaeleza ya kwamba kama tayari yuko mjini hapa.
Yaani hapa tunapoongea unajua sisi ni wewe si maneno yetu tukizungumza watu wachukue na watu wayabebe na watu wawe nayo. Ninavyoongea na wewe mwandishi wa habari, mnifuata nyumbani kwangu hapa, mnifuata. Yaani ninavyoongea na wewe hapa, huyu mtu yuko tayari kashafika na yuko tayari na viongozi na tumetoka hapa na hata kwanza na bahati mimi nimetoka kutoka nini kwa kumpokea Wali airport. Tulikuwa na baadhi ya viongozi wa Simba. Ndio tumerudi hapa na mimi nafika na wewe ndio unaingia kujani kutafuta mambo yako. Sasa hivi ni mtu tayari kashafika hapa. Ni wana Simba sio na shaka, tumemtuza kuna sehemu kakatulia, yuko sehemu salama salimini, sehemu ambayo haina shida. Wasubiri tu muda na wakati, Ahmed Ally tumtume, aite media atangaze shughuli ishi.
Mbwembwe nyingi sana kipindi cha usajili hii eti Simba Sports Club.
Safari hatuna mbwembwe, safari tuko serious. Safari Simba inasajili wachezaji ambao kweli wana uwezo wa kucheza Simba. Safari Simba inataka vitu vizuri. Tuache zile bla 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 za msimu wa uliopita. Viongozi hiyo wamekaa vikao mpaka usiku wa manane. Aje nani aondoke nani. Kwa hiyo safari watu hawana masiala. Simba wanataka mataji. Wakiona kule pembeni wenzetu kule timu yao inabomoka, tunaiona sasa hivi. Wanaondoka watu, tunaona watu wa maana wenzetu hawa wapinzani wetu. Waondoka watu wa maana.
Maana sisi lazima sisi tuboreshe, tuwe na kikosi bora, imani msimu unakuja mataji yote tuchukue.
Huoni ile kama msimu wa mwaka jana, usajili wa msimu wa mwaka jana dirisha kubwa ikijirudia msimu huu, kwa usajili kwa mbwembwe kubwa sana, lakini baadaye inakuja kutokea maumivu makubwa sana kwa mashabiki wa Simba pamoja na uongozi pia.
Kwanza unajua watu wasemaga yaliyopita tuachane nayo, tuangalie ambayo ya sasa hivi yapo ni nini. Msimu uliopita kweli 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 tulifeli kwa sehemu kadhaa kadhaa, na tulijua nani ambao si waliotufelisha, na tulijua kwa nini tulifeli na kwa sababu gani. Maana msimu huu watu wamekaa chini, wamejitafakari, viongozi wameliona hilo na wenyewe wanajua nini Simba wanataka nini, na maana hawezi kukosea. Tumeanza na Onana, wala kuja wengine na wengine na wengine, tayari tusheka kwenye sehemu zetu. Sisi kwa wataja wote hapa hadharani, ndio wakati nimeuza siri ya klabu. Kwa kuna wengine tayari tushamalizana nao, ni wachezaji wa Afrika hii wazuri, wana uwezo mkubwa, na katika ligi zao kuna wengine wafungaji, wengine midfield bora tumeziona kwenye klabu bingwa, ni watu ambao wana uwezo. Kwa hiyo nasemaje, hatuna shaka kwa hilo. Kwa hiyo wana Simba wasio na pressure, wana Simba wasio na hofu. Simba inakuwa Simba bora, Simba inakuwa Simba ile ambayo yenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo maana wana Simba wasio na shaka kwa hilo. Wana Simba wasio na pressure na hilo, wasio na pressure na hilo wala safari hii tumejipanga nje ndani. Nje ndani. Tatuone sasa. Mama naye atatupa fedha, atatupa li favor kama vile aliwapa wenzetu.
Wanana mpewe favor kwa hadi kwenye usajili ndugu yangu.
Ndio tuone hasa kwenye usajili, tuone kwenye mataji yetu ambayo sisi tukachukua msimu ujao, naye atatupa favor maana tuone sasa, maana najua lazima mama naye aelewe Simba inakuja ya moto hiyo.
Sio kwenye mambo mazuri eh.
Simba inakuja Simba nzuri, Simba inakuja yenye uwezo. Kwa hivyo tuone mama naye atafanya nini msimu unaokuja.
Hivi ukiangalia Simba vile ambavyo ipo na hii thank you, thank you ambayo inaendelea sasa hivi, mara thank you na tunaeleza elezwa Mkude naye thank you inamkuta muda wote. Hizi thank you, thank you ambazo unaziona hizi kwa Simba hizi, wewe unaziona zinastahili kweli au kama kuna mizinguo fulani hivi?
Thank you, thank you ni jambo la kawaida. Yaani inafika wakati watu wakupe shukrani za mkono kwa thank you ni jambo lolote. Hata wewe kwenye mipango yako kwanza kwamba thank you bwana umefanya kwenye kampuni yetu nani unaondoka thank you. Kwa maana wanaondoka wanakuja watu wengine. Kwa hiyo thank you tumegiana katika msimu huu. Kwa hiyo ina maana tunatoa watu tunaleta watu. Kwa hiyo mimi wachezaji wangu wa Simba Sports wakipewa thank you wasikasirike. Timu ziko nyingi, kuna Mtibwa, kuna Kagera, kuna Young Africans, kuna timu ziko nyingi, kuna Azam. Kwa hiyo ukipewa thank you ya Simba sio kama mpira hujui, ina maana uende ukajitamisi sehemu nyingine uone una uwezo gani. Kwa hiyo tumeandaa msimu huu na thank you ndio tumeianza vizuri na wengi, na kuna wengine watu wanashangaa mpaka unakaachwa. Kwa hiyo ndio tumeamua sababu lengo nini? Lengo kuboresha kikosi bora, lengo kuboresha Simba bora, lengo kufanya timu iwe na mantiki nzuri msimu unaokuja, lengo watu wapate burudani. Simba ni kubwa, Simba ni taasisi kubwa, inafika stage wewe upo Simba, inafika stage itabidi Simba utoke waje wengine. Ina maana hatuwezi tukakaa na wewe misimu yote tukae na wewe 10, 20, 30, 40 kwa lipi zaidi. Kwa hiyo ina maana msimu ambao umefika, tukikupa mkono kwa heri, usilalamike, usiseme vibaya kumbe bila safari. Sisi kama sisi wadau wa Simba na wapenzi wa Simba, tunataka kila heri unapokwenda.
Kila tunapokwenda
Ndio maana yake si lengo tunataka kikosi chetu kiwe bora zaidi msimu ujao.
bwana, msimu ujao patachimbika.
Sana tumejipanga nje ndani. Miaka miwili tumepata fedha sana. Watu wadogo wametukana sana, wasemaji wa timu kadhaa wameongea mengi sana. Kwa hiyo yale maneno watu yamewauma na yale maneno watu wanayo na yale maneno watu wamehifadhi. Kwa hiyo kuna watoto kuna watoto baadhi walipewa usemaji kwenye klabu kubwa, wakawa wanatamba, wanatukana watu, wanaongea shiti kwa sababu wao tu kuchukua vikombe vya kawaida. Kwa hiyo sasa sisi msimu ujao Simba imejipanga, msimu ujao iko vizuri, ni msimu ambao wa neema kwa Simba, ni msimu ambao Simba inarudi katika ile Simba yetu ambayo sisi tunataka ya miaka 10 ya nyuma.
Nakwambia miaka yote mnaanza kwa mbwembwe, lakini mwisho wa siku unakuwa mbaya.
Hakuna mbaya shehe. Yaani amini maneno yangu, sisi nikwambia hakuna mbaya shehe. Kweli watu unajua watu wanaishi kwa kukalili. Wanaona kama Simba ni watu wa promotion, labda Simba ni watu Simba tu watu wa hivi.
Maneno mengi, fiksi,
Yaani watu wanaishi kwa kukalili.
ubabaishaji.
Yaani watu wanaishi kwa kukalili, lakini wasiishi kwa kukalili. Uongozi wa safari hii na tajiri, rais wa heshima, kaita viongozi wake.
Wote bodi nzima. Anytime iko nao. Kawaambia sitaki tena mkosee. Sitaki tena mniangushe. Kwa ina maana safari hii watu wamejipanga, wako vizuri. Mimi nasema haya maneno ya mtaani Simba ndo wanaanzaga kwa mbwembwe, wanaanzaga kwa nini? Yaani mashabiki waiondoe hiyo, wasiwe na shaka hii, wafuate sisi viongozi wao tunaongea nini na tunasema nini. Kwa hiyo msimu unaokuja utakuwa ni msimu mzuri na msimu safi, ni msimu bora kwa Simba Sports.
Shukrani Loja.
Shukrani sana.